Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Bwana, tunayempigia simu jioni leo ni afisa magereza. Afisa
Magereza
ni jamaa ambaye ametengeza umaarufu kwa kuunda video kadha wa kadha.
Ehe.
Alipokuja ulimwenguni, wazazi wake walimuita Abdallah Muhammad.
Ndio.
Abdallah
Muhammad
ni jamaa ambaye anaambia watu kwamba huku jela sio kuzuri. Sasa huwa anafunza watu kwamba ni vitu gani uviepuke ndio uepuke kuja jela.
Ndio.
Si kwamba tunapenda sana kuwafungia humu ndani. Freedom is precious. Kuna yake moja famous huwa anasema kwamba asikudanganye kwamba ana miaka 20, akuje kama ameuma ID kwa mdomo.
Haki ya Mungu.
Si kama tunaelewana?
Naam.
Napigia simu leo hii bosi wangu ajulikana kama Jayden Fabio.
Correct.
Tumtafute.
Twende kazi.
Hello.
Yo, Jayden Fabio.
Ni aje, ni aje?
Uko fresh bro?
Niko poa, niko poa.
Billy mi hapa hivi na Mbaruk Mwalimu tukupigia simu kutoka Radio 47 kakangu.
Ah, Billy, niambie bro.
Mimi niko fiti.
Umingi, umingi kaka.
Siku mingi unasema kwamba shule zinafungwa, akija akuje kama ameuma ID kwa mdomo.
Umenikataa siku hizi. Wacha sio hata story na shule kufungwa. Wewe ukishajua tu ni wa shule, hata usifikirie mara mbili kumwangalia, achana naye.
Afande Mbaruk Mwalimu hapa.
Ah, Mbaruk niambie.
Fiti sana, inakuwaje baba?
Poa sana.
Ndugu yangu unafanya kazi kuntu sana.
Ah, nimeshukuru kaka.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya simu, anatuambia kitu kimoja tu ambacho kwenye maisha yake kishawahi mtokea na hajawahi sahau daima dawamu.
Aha.
Chako kitakuwa gani mzee baba?
Okay, kitu yenye sijawahi sahau kwa maisha yangu kilionitokea.
Ndio.
Haya. Mimi siku moja baba, time yenye kabla sijachorwa kazi, sasa nilikuwa nimeenda recruitment ya askari.
Ehe.
Naam.
Askari magereza.
Ndio.
Nimefika kwa ground pale msee, nimejipanga fiti. Nikajaribu pale nini, nikafanyiwa kila kitu mpaka nikamaliza, watu wakaanza kuchukuliwa pale. Hiyo siku nilikuwa na hope sana nitachukuliwa bana. Mara jamaa watu wakachukuliwa mpaka mtu wa mwisho, nikaona mtu wa mwisho ashachukuliwa mazee.
Naam.
Sasa kuona yule jamaa mwisho amechukuliwa bana, na mimi nilikuwa niko na imani, nimeweka maombi bana. Nikaambia Mungu, kama kweli unanisikia,
Naam.
Kama kweli unanisikia na upo vile watu wana claim, hebu fanya kitu. Fanya kitu. Yaani tuseme hiyo siku ni kama nilidea Mungu.
Yaani ukaongea naye kabisa ukamwambia God hebu kuja kaa hapa.
Yaani nilisimama hivi pale kwa ground nasikia vibaya juu nilikuwa najua nimejisacrifice, nikafanya maombi, nilikuwa celibate. Alafu naona mtu wa mwisho bana.
Burale nawe.
Naona mtu bana. Naona mtu wa mwisho bana amechukuliwa bana.
Wasema
Nakuta bana, naona bana hapa ni hapa nishauma nje. Nikamwambia Mungu bana, mimi mazee kama unanisikia kweli.
Dhihirisha uwepo wako.
Bas, hapo umenielewa kumbe. Wacha
Did God speak to
Ehe.
nikuambie ndugu yangu.
you?
Wewe jamaa mwisho mwenye alichukuliwa alichujwa on the spot.
Kisa na sababu.
Jamaa sijui document ndio ziligeuka, amebeba document photocopy instead of kubeba original document.
Ah, mwaroga sana nyinyi watu wa Kisauni.
Jameni, mnaroga sana jamani.
Dogo la Kisauni uliroga wewe.
Sasa jina next hapo kuitwa likaitwa jina langu mzee.
Akia nani? Si God.
Jina next kuitwa mimi mpaka leo sijawahi sahau hiyo kitu, na mimi nikisikia mtu anasema ati Mungu ha exist, tunaweza kuzaa naye vibaya sana.
Ngoja nikuulize mwanangu.
Nasema Mungu fundi.
Yeah.
Oh, Jayden. Huu ni Mungu ama nyumbani wazee walifanya kazi?
Bro, huyo hata nikwambie ndugu yangu, huyo ni Mungu kwa sababu mimi nilifanya maombi. Unajua ile maombi ya purification. Kujipurify kuwa msafi kabisa na unamuongea na Mungu vizuri.
Ndio.
Naam.
Nilipiga hiyo maombi mzee, kwanza kabla sijaenda kwa ground nilienda nikaenda nikajipurify mwili vizuri, nikaoga vizuri, nikafanya maombi yangu, nikakaa kwa nyumba ya babangu, sikutoka nje hata kusalimiana na watu.
Wow. We.
Yaani ulijiweka pure.
Nikatoka kwetu direct kama nimeenda kwa ground. Wa?
Prayer changes things bro.
Alafu sasa watu kuchukuliwa, nikaona jamaa mwisho pale kuchukuliwa, nikaambia Sagodi, ah!
Huko kweli?
Mimi bwana nimeng'ang'ana hii kitu bwana.
Eh bwana, shukran sana bro kuongea nasi aki.
Ah, poa, pamoja pamoja baba.
That's a testimony mazee.
Jayden, how's it been so far?
Yes sir. Mazee mimi nimekuwa fiti, Mungu anasaidia sana bro.
Okay.
Sana sana. Yaani mimi siwezi mtoa Mungu shukrani ndugu.
Na una balance aje content creation na kazi ya serikali?
Unajua kazi ya serikali ni number one.
Okay.
Nilikula kiapo. Sasa na prioritize kazi yangu kwanza, nikimaliza kufanya kazi sasa nakuja kufanya hizi shughuli zingine.
Okay. Endelea kutumikia taifa ndugu yangu, and we are proud of you my brother.
Nimeshukuru sana kaka. Alafu waambie Billy kuna ule jirani yake mmoja namsikia anasema kifaranga kikianza kukula mahindi hati huyo ashakuwa kuku.
Ala,
Umwambie miaka ni 300 ukishikwa na mtoto wa shule.
miaka ni 30 ikienda chini sana.
Haya, kama kawa kama dawa, si unajua kuambiana kuko kusikilizana ndio hakuna.
Kusikizana ndo hakuna mwanangu. Asante sana, thank you so much. Cheers.
Pamoja pamoja bro.
Miaka ni 300 bro, kwani ilipanda?
Nasemaje? Kama ukiona mwanafunzi
Naam.
unaridhika, mnunulie mkeo
Sketi ya shule ama sare za shule.
full uniform na avae sare hasa akae hapo, kwa sababu hapa nje bili mia kuna wanyama. Na napenda hii kampeni ambayo Jayden alianzisha, kwa sababu ni kampeni ambayo inawa protect watoto wetu wa kike kwenye estates, mitaani, vitongojini, barabarani na manyumbani.
Naam. Naam.
Na mimi naambia watu, na hii ni kauli nilikuwa nikiambiwa na nyanyangu wakati huo nikiwa mwalimu. Nilikuwa mwalimu at a very young age, kuna fundisha pale wa girls them days.
Naam.
Nyanyangu kila siku alikuwa nikirudi kutoka kazini ananiambia, mjukuu wangu, pole pole na hao wanangba, miaka ni 30.
Naam.
Sasa jamani,
Utapigwa risasi ya makalio, grafting.
ufanyiwe grafting. Wengine hata hawatakupiga risasi, utaozea manyani, utaozea Kamiti, utaozea Shimo la Tewa.
Shimo, Kodiaga. E bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.